Kabisa hapa Simba kuna kitu anakihitaji. Chagamba kiukweli tulikuwa chini sana. Na kwa nini tulikuwa chini? Injini ya mpira ilikuwa chini zaidi.
Kiungo.
Kiungo, injini ya mpira ni kiungo.
Binafsi.
Ushanielewa? Sasa ile faulo unaona kabisa Chagamba ni tukio ambalo limefanywa mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi.
Kabisa.
Umeona sababu kufanya utulivu kama pale.
Mwite Momwanyi. Mwite Momwanyi.
Nani?
Momwanyi.
Mwamwanyi.
Momwanyi.
Momwanyi.
Eh, Mali alipeleka kwanza mguu wa kushoto
Ah, wewe. Ah, wewe. Wewe mkubali ni goli zuri. Lakini angalia ile goli zuri limeanzia wapi?
kwa Kante.
Kante kachezewa faulo mbili Chagamba.
Lakini Miraji, Kante.
Ni za halali kabisa, na ukija kuangalia Chagamba ile faulo, refa kuwa mbali.
Watu wanazungumza kwa nini jana Kevin Nashon hakucheza kwa Simba ile iliyokuwa ya kipindi cha kwanza ile? Kwa nini Nashon hajacheza? Kwa nini kijana hakucheza jana?
Soka letu kivyetu vyetu.
Eh, matokeo.
Chagamba. Kwa sababu Chagamba tunakwenda Mbeya. Umeona mchezo wa Mbeya? Huo ni mgumu kuliko mchezo wa jana. Na ukifanya masiara, ligi inaweza ikaja kuisha Mbeya. Viongozi wapambane nje ya uwanja. Lakini kila siku Chagamba maigizo. Sasa Chagamba, wewe kama unaelewa maigizo unahitaji ubingwa, kwa nini ufanyi maigizo au ukapata ubingwa?
Kama na wewe unaona maigizo yanasaidia.
Kwa nini wewe ufanyi maigizo na sisi tukapata ubingwa?
Mpigia mpira Kasari au alikuwa anafunga golini kwake ile? Sijaielewa ile. Maana watu wote walinyanyuka kwanza.
Yalitaka kutokea mambo ya Babati. Kwanza uwe na kipa ambaye umeona mwenye ubora zaidi ya ubora.
Kama Kobisi. Kasari.
Hapana, kama Diarra.
Ah, kijana big game.
Mechi mbili na Simba kanyimwa. Sasa kuna ugogoroshi ndo tunapata jibu soka letu kivyetu vyetu Chagamba.
Jana ndugu yangu Captain Kizinga na
Wehe. Geti. Alafu refa yake penalti aseme Kante kavutwa.
hapa kwetu.
Wewe Chagamba.
Hapa kwetu.
Hapa kwetu. Hapa kuna kipindi Chagamba utahitaji pointi moja.
Ndio.
Alafu uwanja kwako umeinama. Utamhitaji kipa kama Diarra. Mara imemgonga hapa ndo haipo hiyo. Nyimwa penalti kipindi cha ngapi?
Cha pili.
Penalti kachezewa nani?
Mpanzu.
Refa aliona hajaona?
Ah, ile nafikiri hajaona.
Ah, Kobisi alipita pale.
Alafu ikawekwa Kibabage akataka kwenda kuitoa akasema sasa ngoja.
Kobi. Bonge la goli, bonge la goli Chagamba, lakini Chagamba hilo goli lina shida.
Apelekewa pasi. Kuna mwamba mmoja wa Pamba alikuwa amemkamatilia Kante. Yeye anakufa naye. Yule kama asingemshika Kante, ile pasi kwa Mpanzu ilikuwa haifiki.
Wewe mnazi wewe, goli la Pamba ndio umelipenda.
La Pamba unaambiwa kuna mtu alifinywa Arusha Ndero kabla wa
Sisi tunaangalia pointi tatu sasa hivi. Cha pili uwe na striker kwenye nafasi tatu anatumia zote, au kwenye nafasi tatu anaweza akatumia mbili.
kama Selemani Mwalimu, kama Mwangosi, kama nani?
Hapana. Hapana.
Tukiwa tunawezesha na udhamini mkubwa wa KingBet ambao anakurudishia mara 150 ya dau lako iwapo tu katika zile timu ambazo utakuwa umezibetia kwenye mkeka wako mmoja, iko moja peke yake ndio imechana mkeka wako, basi ujue kwamba huko KingBet unarudishiwa mara 150 ya dau la kile ambacho ulikuwa umekiwekeza kama kianzio cha mkeka wako. Lakini usisahau ya kwamba bado ukifungua akaunti yako mpya na KingBet unapata shilingi 2000 kama salio lako la kuanzia mkeka wako wa kwanza. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti kifalme. Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba ambao malengo yake makuu ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi kama mafua pamoja na vinginevyo. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi, na moja kati ya huduma ninayoipenda mimi ni sauna inayokutoa sumu mwilini pamoja na taka mwili. Lakini zipo masaji, stima pamoja na scrub. Waone Serenity Sauna kwa ajili ya kujiweka fiti. Madereva wajanja pamoja na abiria wajanja wote wanatumia Twende Ride. Na ukihitaji wewe kujiunga na jamii ya Twende Ride, unachotakiwa kufanya wewe ni kudownload application ya Twende Ride inayopatikana Play Store pamoja na Apple Store. Na baada ya kujisajili tu unakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakutana na ofa kabambe kutoka Twende Ride. Sisi tunasema ya kwamba pale Twende Ride tunapata usafiri salama, haraka na nafuu zaidi. Niko na Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Miraji mara moja. Hapa ni Horohoro ulipo mpaka wa Tanzania pamoja na Kenya. Miraji, kwema?
Alhamdulillah kwema.
Hawajambo nyumbani au hujapiga simu?
Hawajambo. Ah, simu zinaita.
Ushapiga simu eh?
Simu zinaita.
Miraji, taarifa ya kwenye kuchangia mchango wa watoto yatima pamoja na kodi, kuna jipya au kwa sababu tulikuwa hatupatikani?
Unajua Chagamba, simu zilikuwa ziti kwa sababu tulikuwa tupatikani.
Ndio.
Na wadau wetu wengi walikuwa wanatupigia kawaida.
Ndio.
Ila alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hapa tupo boda, tunarudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Tumekwenda Kenya salama na mpaka tumefika boda tumerudi salama. Kwa hiyo familia waendelee kutuombea dua tufike nyumbani salama kabisa.
Sawa, Miraji, tuzungumze kwenye kile ambacho tumekiona jana, mnyama akizitafuta tatu zingine za kuendelea kuweka ugumu wa kupatikana kwa bingwa mapema zaidi. Jana Pamba anakula chuma 2-1. Mimi goli la Pamba nilipenda, lakini tuzungumze kwanza matukio ambayo yalikuwa ndani ya uwanja. Yalikuwa ndani ya uwanja.
We mnazi wewe, goli la Pamba ndio umelipenda.
La Pamba unaambiwa kuna mtu alifinywa Arusha Ndero kabla wa
Sisi tunaangalia pointi tatu sasa hivi Chagamba.
na udambu udambu.
Chagamba, Chagamba. Kiukweli hatujawahi kucheza mchezo mwepesi Na timu yoyote inayotoka kwenye mkoa wa Mwanza. Ukirudi nyuma kwa Toto, Hatujawahi Hatujawahi kucheza mchezo mwepesi.
Ndio. Mwanza. Ndio.
Pamba hatujawahi kucheza mchezo mwepesi.
Ndio. Ndio.
Ila mchezo wa jana kulikuwa kuna matukio mengi sana.
Yepi?
Kulikuwa kuna matukio upande wa refa na vile vile kulikuwa kuna matukio upande wa wachezaji wa Pamba.
Wachezaji wa Pamba.
Kuna ushamba fulani walikuwa wanauleta. Unajua Chagamba ndo tunarudi pale pale. Tunajua Chagamba damu ishachemka.
Ndio.
Lakini Chagamba ilinde wewe afya ya mwenzako.
Ilinde afya
Ilinde afya mwenzako. Alafu za mpira Chagamba zipo. Kuna watu wanachezewa alafu za mpira wanakaa nje miaka miwili mitatu. Lakini kuna alafu Chagamba unaona kabisa hii ni makusudi.
Hapo unamaanisha nini Miraji?
Chagamba, kuna matukio jana yalifanyika ambayo sio sahihi.
Kama yepi?
Kuna tukio alifanywa Libasse, kuna tukio kafanywa Kante. Ukiangalia lile goli ambalo wanaenda kuchomoa Pamba.
Ndio.
Kante kachezewa alafu mbili, kachezewa alafu ya kwanza nyuma, alafu ya pili unaona kabisa jamaa kamtegea, yani kamtegea kabisa kaenda kupiga katika maeneo haya hapa. Chagamba, haya maeneo ni hatarishi sana. Kuna vitu vingi sana hapa kwenye haya maeneo Chagamba. Ushanielewa?
Ndio.
Sasa ile ni hatarishi, lazima uangalie afya ya mwenzako. Lakini Chagamba ukiangalia jinsi tulivyocheza kipindi cha kwanza, ukiacha hayo matukio mawili, upande baadhi ya wachezaji, upande kwa marefa.
Ndio.
Lakini vile vile Chagamba sisi tulikuwa chini sana.
Mlikuwa chini.
Ukiangalia Yusuf Kagoma, ukimwangalia Kante, walikuwa chini sana. Walikuwa hawana uwezo kwenye kupishana, kwenye kuipandisha timu juu. Ndio maana Maema kuna baadhi ya mipira alikuwa anaikosa. Kwa sababu Maema unatakiwa umpe mpira ambao ulikuwa salama, kwenda kumpunguzia majukumu. Unapompunguzia majukumu anakuwa na ubunifu kwenda kupiga pasi za ukatili. Anamwangalia Libasse, umeona, anamwangalia Aniseti, anamwangalia Mpanzu. Sasa Maema anakuja chini kabisa Chagamba kuja kuchukua nini? Kuja kuchukua mpira.
Sababu hao wawili hawapandi.
Akija kuchukua mpira chini kuna gap kubwa sana Chagamba, Maema anatakiwa
Inabidi alitembee kabla ya kwenda kutoa pasi ya mwisho.
Kipindi Maema anatakiwa tembea anamkuta Libasse naye ipo chini, kwa sababu Libasse naye anakuja kuleta usaidizi, anakuja kufuata mali chini. Kwa hiyo ukimwangalia Kante na Yusuf Kagoma walikuwa bora sana kwenye kukaba, lakini hawakuwa bora kwenye kuipandisha timu juu. Chanelo Chagamba. Na hata ukija kuangalia goli letu la kwanza, unaona kabisa Chagamba tumelipata kwa staili gani.
Ndio.
Maana kwenye mpira wa kutenga. Sio yale magoli ambayo Chagamba sisi tunatengeneza.
Move inatoka
Umeona Chagamba, unaona kabisa hapa Simba kuna kitu anakihitaji. Chagamba kiukweli tulikuwa chini sana. Na kwa nini tulikuwa chini? Injini ya mpira ilikuwa chini zaidi.
Kiungo.
Kiungo, injini ya mpira ni kiungo. Sasa unapomkosa kiungo mbunifu, aje kuchukua riziki kwa Yusuf Kagoma, aje kumpunguzia majukumu Maema, anazungumzia namba 8. Maema anakwenda kama namba 10. Chanelewa kwenda kuangalia watu watatu mbele. Si ndio Chagamba? Sasa kama utashindwa kumpunguzia majukumu Chagamba, kuna hatari sana pale kati kama unapata viungo wa timu pinzani wapo vizuri, Chagamba wewe kurudi nyuma zaidi. So ushanelewa? Sasa ukija kuangalia kina Najim Musa ndio staili ambayo wanapenda kucheza hiyo.
Ndio.
Wanapenda kucheza kwa kujitawala. Umeona? Sasa wanajitawala vipi pale wewe unapoigawa timu yako? Maana yake ushakaa nyuma, Maema ipo mbele zaidi. Alafu unakuta Mpanzu, Libasse, yani Seti wapo mbele zaidi. Tayari ushagawa. Kwa hiyo kwenye hiki kipande cha kati wakina Najim Musa lazima walete ubunifu.
Goli la kwanza mnalipata kupitia mpira wa kutenga. Akili kubwa sana anaifanya Maema na Mpanzu. Yaani namna ambavyo ukiangalia hata walivyopiga, unaona kabisa kwamba walikojitenga watu, kuna wachezaji wengine wa Simba walikaa kule kuwadanganya watu.
Ndio.
Kumbe mpira ulikuwa unakuja kupigwa hapa. Lile jambo ni kama wanalifahamu lile.
Ni kweli Chagamba, unajua Chagamba kuna matukio yanapofanyika ndani ya dakika 90, unaona kabisa lile tukio limefanyiwa mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Na kuna matukio mengine yanafanyika ndani ya dakika 90, unaona kabisa mwamba kajiongeza kutokana na uwezo wake binafsi. Ushanielewa? Sasa ile faulu unaona kabisa Chagamba ni tukio ambalo limefanywa mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi.
Kabisa.
Umeona, kwa sababu Chagamba ukiangalia ule ukuta ulivyopangwa umepangwa sahihi. Ukimwangalia golikipa wa Pamba sehemu alipokaa kakaa sehemu sahihi. Lakini mwangalie Maema kipindi anapokuja. Chagamba uso wake unakuonesha kama Maema anapiga moja kwa moja alafu anapiga mashine. Ushanielewa? Lakini ukiangalia wachezaji wa Simba kama kuna kitu walikuwa nakifahamu kinachoendelea.
Wale
Unaelewa Chagamba? Ule mpira ulivyopita kwa Mpanzu, yani ni kitu ambacho anakijua na wala hajastuka. Mpanzu anafanya utulivu, anaweka Chagamba.
Na wakati nikukumbushe, wakati Mpanzu anapelekewa pasi, kuna mwamba mmoja wa Pamba alikuwa amemkamatilia Kante. Yeye anakufa naye. Yule kama asingemshika Kante, ile pasi kwa Mpanzu ilikuwa haifiki.
We matukio yale Chagamba hauwezi ukayaona. Yale ni matukio ni ngumu sana refa kwenye kuamua. Ushanielewa? Kwa sababu marefa wanaogopa faulo za karibu, marefa wanachokiangalia wao usalama wa ukuta wao.
Bwana ukuta kaa hapa kaa hapa, anaenda kujisogeza sehemu yake, anaona salama, anaangalia mpira unapita wapi.
Ndio.
Lakini kwenda kuangalia hawa wachezaji wengine kuna matukio gani yanaendelea, ili mradi akahukumu kwa kitendo chochote kitachotokea tofauti. Chagamba ni marefa wachache sana kwenye hii hapa nchi.
Mimi nafikiri mimi mchezaji mzembe ni yule aliyemshikilia Kante.
Yaani mpira Chagamba upite off target, alafu refa yake penalty aseme Kante kavutwa.
Hapa kwetu.
Wewe Chagamba.
Hapa kwetu.
Hapa kwetu. Hapa kwetu. Ah, mipango. Utasikia mipango. Mipango.
Wale wachezaji wa Simba wanaenda kujitenga kule pembeni ya goli, wale waongo.
Ushaelewa Chagamba. Sasa Chagamba ukiangalia goli walilopata Pamba, unaona kabisa Pamba tumewafunga, lakini Pamba walikuwa bado wana utulivu kwa sababu sisi Chagamba tulikuwa tupo chini. Ni mchezaji Chagamba alichangamka zaidi ya kuchangamka, unamwona Libasse.
Wakawa wana press kule kule. Kweli.
Libasse sasa alikuwa anakimbilia kwenye umbali mkubwa sana kwa sababu alikuwa anatoka mali bondeni.
Anatoka na mali bondeni, anapanda mlimani.
Alikuwa anategemea ile mali Chagamba apunguziwe majukumu na nani? Na Maema au apunguziwe majukumu na Kante. Maana yake wavuke ile mistari, umeona wale watangulie katika mwendo wao.
Aletewe mali akiwa nyumani.
Kwa sababu Chagamba mawinga wenye staili ya Libasse Aniseti wana hatari sana ukiwa pa mipira wakiwa kwenye mwendo. Umeona, lakini wakianzisha mwendo kuanzia chini Chagamba wanakutana na idadi ya watu wengi afu wanakimbia sehemu nyingi.
Kwanza wanakutana na idadi ya watu wengi. Umbali unaochosha.
Unanielewa? Alafu vile vile kipindi unapokimbia sehemu nyingi unakuta mabeki wa timu pinzani wanajipanga kwenye yale maeneo hatarishi. Ushanielewa Chagamba? Sasa wakaendelea kutulia kwa sababu injini ya timu ilikuwa bado haina ubunifu kwenye kucheza. Maana yake kwenye kucheza vipi? Kwenye kushambulia kwenye lango la mpinzani.
Goli
Wakina Najimu wakatulia, lakini Chagamba tunakubali ni goli zuri. Lakini angalia ile goli zuri limeanzia wapi?
kwa Kante.
Kante kachezewa faulo mbili Chagamba.
Lakini Miraji Kante.
Ni za halali kabisa, na ukija kuangalia Chagamba ile faulo refa kuwa mbali.
Sawa, lakini ukiangalia pia Kante alikuwa na uwezo wa kutoa pasi kabla wale watu wawili hawajaja.
Tunakubali, lakini amechezewa faulo, hajachezewa faulo.
Amechezewa.
Sasa Chagamba kama amechezewa faulo, kwa nini usiweke faulo?
Na kwa nini aisubiri faulo?
Haipo hivyo, yale ni majukumu yake yeye mwenyewe ya ubunifu. Umeona? Ni majukumu yake, ni majukumu yake yeye mwenyewe ya ubunifu.
Kusubiri faulo.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Naweza nikakusubirini kwenye kukupigeni chenga, nipunguze gepu, nisogee.
Kante apige chenga.
Au mjae nipige pasi ya ukatili katika maeneo hayo, mshatoka.
Ngoja Miraji, Kante apige chenga.
Kwa nini asipige chenga? Wakati kiungo mchezeshaji ndo alitaka kupiga jana.
Alishawahi kupiga. Alishawahi kupiga. Hiyo ingekuwa ya ajabu.
Ndio alitaka kupiga jana Chagamba. Weka faulo.
Sawa, haikuwekwa, watu wakamnyang'anya mali, ikapigwa pasi ya ndani.
Sijui unanielewa? Zimepigwa pasi mbili kwa sababu yule mwamba aliyofunga alikuwepo kwenye lile eneo.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Anapiga pasi ya kwanza, anaenda kuomba pasi ya pili.
Ndio.
Anapewa pasi ya pili, anafanya utulivu.
Ndio.
Kafanya utulivu mkubwa sana Chagamba. Maeneo kama yale ndio kitu ambacho Chagamba Chama anawazidi viungo wa Bongo.
Momwanyi akaamua kuonyesha kwamba
Yaani umeona maeneo kama yale, Chama ndo anawazidi sana viungo wetu hapa wanaocheza ligi ya ndani.
Momwanyi mbona kaonyesha?
Yaani Chama anafanya, ndio maana nikakwambiaje kitu alichokifanya yule mwamba Chagamba ni utulivu mkubwa. Yaani kile kitu Chagamba ni wachezaji wachache unawahesabu kufanya utulivu kama pale.
Mwite Momwanyi, mwite Momwanyi.
Nani?
Momwanyi.
Mwamwanyi.
Momwanyi.
Momwanyi.
Mali alipeleka kwanza mguu wa kushoto.
Wewe mgogorosho ulifurahi.
Akaifinya.
Goli lilivyorudi lilifurahi.
Ngoja, ngoja. Ulimuona aliyepita lakini pale wakati nani yule?
Nimemwona Lucien Deroki mwanangu Kobisi alipita pale.
Alipita. Alafu ikawekwa. Kibabage akataka kwenda kuitoa akasema sasa ngoja.
Bonge la goli, bonge la goli Chagamba, lakini Chagamba hilo goli lina shida.
Sawa, ilikuwa ni faulo.
Sasa
Sasa kwa sababu haikuwekwa pale tunahesabu sio faulo tena.
Acha mambo yako wewe.
Kibabage akataka kukimbiza akasema nitakuwa kijili. Nitakuja kama kijili.
Chagamba timu ikakosa ubunifu kwa sababu ukija kuangalia muda tuliopata sisi goli la kwanza na muda Pamba alosazisha lile goli.
Na wakasawazisha wao. Ilikuwa bado mapema.
Chagamba dakika zilikuwa bado nyingi sana kwenda half time. Ushanielewa? Lakini Chagamba tulikosa ubunifu. Na Simba ukitaka ipate ubunifu watu wakati wapishane. Watu wakati wakipishana manake tuna viungo vitatu. Tukishakuwa na viungo vitatu Chagamba, manake kama Kante anapita, mpira ukienda kwa Libasse, Maema anaenda kuongeza pale, anaenda kuongeza idadi ya watu katika boksi la mpinzani.
Ndio.
Maana yake unakuwa na wafungaji wawili. Sasa kama unatokea kushoto wa kulia naye anaongezeka. Kama unatoka kulia wa kushoto naye anaongezeka.
Kama unataka kulia kushoto pia anaongezeka winga.
Kwa hiyo tunakuwa tuna idadi nyingi, umeona, ndani ya boksi ya kushambulia. Maana yake kwa tukio lolote tunaweza tukapata faida. Lakini Chagamba ukija kuangalia injini ya timu haiendi. Tunategemea Aniset au Libasse waje kuchukua mali chini alafu waanzishe safara. Msafara ni msafara mrefu sana.
Na mbona unakutana na watu wengi sana njiani.
Ndio maana baada ya kurudi lile goli Steve Barker akamnyanyua Chama. Aliona pale kati panahitajika ubunifu.
Lakini hakumweka.
Na ubunifu gani? Toa Kante muingize Chama. Maana yake pale una Maema, una Chama, una Libasse, una Aniset. Chagamba hilo ni balaa.
Una Mpanzu.
Mpanzu sasa si ndo mkatili mwenyewe pale mbele.
Ndio.
Sasa hawa viungo hawa nilokutajia hapo balaa. Angalia kipindi cha pili Chagamba tulivyorudi. Unaona Chagamba pale kati sasa asali ilikuwa inapatikana, maziwa ilikuwa inapatikana.
Kabla hujaenda huko.
Tukarudi kipindi cha pili mwenye Simba yake ulimuona Chagamba. Ndio maana Chagamba kafanyika matukio mengi sana ya ugogoroshi. Na wewe Chagamba hautaki kuyaongelea.
Kama yepi?
Hujaiona penalti ya Mpanzu? Chagamba, unajua lile tukio limejirudia eh?
Lipi?
Nenda karudie mchezo wa kwanza na Pamba tuliochezea Mwanza.
Ndio.
Penalti tulionyimwa sisi. Faulo alicheza nani?
Cha kwanza.
Faulo alicheza nani?
Mpanzu kwenye box. Ilikuwa Mpanzu kwenye Cha kwanza.
Kipindi cha pili. Cha pili.
Ah, cha pili mwanzoni mwanzoni.
Kipindi cha pili. Ushanielewa? Alafu angalia na jana tumenyimwa penalti kipindi cha ngapi?
Cha pili.
Penalti kachezewa nani?
Mpanzu.
Refa aliona hajaona?
Ah, ile nafikiri hajaona.
Ah, cha mambo yako wewe Chagamba naye mgogoroshi. Refa pale pale hajaona, hajaona vipi?
Ipo pia.
Na Mwanza ilikuwa hivyo hivyo na refa alikuwa karibu. Umeona hakuona. Umeona kaona ila ajifanya hajaona. Na jana hivyo hivyo. Yaani lile tukio limejirudia.
Mpanzu ya jana.
Chagamba.
Alimvaa.
Ndio maana Chagamba mimi nikakwambia hivi. Tunarudi Chagamba kwenye hii michezo mitano tuliobaki nayo. Hautosikia kelele ya ratiba.
Kwamba kuna mtu imembana.
Lakini kelele kwa marefa.
Watu watalalamikia marefa.
Sana kwa marefa.
Jana mmeanza nini?
Na Chagamba sio tumeanza sisi, ni kitu ambacho kimeonekana.
Ndio mmeanza.
Shanaelewa Chagamba. Chagamba unajua sisi tunataka haki. Shanaelewa sisi tunataka Haki.
haki.
Chagamba sisi tumesuluhu na Mtibwa. Mbona refa kuonyeshewa kidole?
Ndio ile mlionyesha vidole wachezaji.
Tumesuluhu na TRA. Mbona refa hajanyoshewa kidole? Ni matokeo ambayo yametuuma, lakini Chagamba ni fair kwa marefa tumeona, lakini angalia jana. Angalia jana Chagamba kitendo kilichofanyika.
Ipo pia ya Libasse.
Sio kweli Chagamba huko acha kwa Libasse, tupe ile ya Mpanzu ya kwanza. Hiyo ya Libasse meza filimbi, tupe ya Mpanzu ya kwanza. Channel ya Chagamba. Tupe ya Libasse ya kwanza, ya nani, ya Mpanzu ya kwanza. Acha ya Libasse ya mwisho. Chagamba, mimi nakwambia ukweli na narudia tena. Nakwambia ukweli narudia tena. Umeona hii michezo minne? Chagamba watu watafika hapa. Nakwambia ukweli Chagamba. Watu watakuja kufika hapa. Watachukua maamuzi mkononi.
Hivi unamaanisha nini?
Sasa hapa chuma hapa si ndo haiendi tena, ishafika mwisho.
Yani kama uvumilivu umefika Lakini Miraji, kuna kitu kimoja ambacho jana pia nimekishuhudia.
Umefika hapa.
Watu wanazungumza kwa nini jana Kevin Nashon hakucheza kwa Simba ile iliyokuwa ya kipindi cha kwanza ile? Kwa nini Nashon hajacheza? Kwa nini kijana hakucheza?
Soka letu kivyetu vyetu. Chagamba, Kuna tetesi Kevin Nasho Tumemalizana naye.
Ndio. mmeshamalizana naye.
Lakini Chagamba kama tumemalizana naye, yule sio mchezaji ambaye tumempeleka kwa mkopo. Ushanelewa? Na vile vile mchezaji unaweza ukampeleka kwa mkopo lakini kuna maelewano. Ushanelewa? Antonio Griezmann alipelekwa kwa mkopo Barcelona. Ushanelewa?
Ndio.
Alipelekwa kwa mkopo Barcelona.
Barcelona.
Barcelona kuna vitu aliwekewa vikawa vinawabana. Ushanelewa? Huyo mchezaji anatakiwa acheze dakika 45 tu Peke yake.
peke yake. Ndio.
Umeona? Lakini ukija kuangalia Chagamba alikuwa anatumika mpaka dakika 70, watu walikuwa wanalazimishwa sasa kumnunua moja kwa moja.
Kwamba kama mnamhitaji zaidi, leteni vibunda.
Sasa mimi nashangaa kwa Kevin Nasho, sawa tumemnunua, si ndio? Ni tetesi, hatuna uhakika.
Mmeshamnunua.
Lakini Chagamba mchezo wa kwanza, si ndio, hakucheza, si ndio? Maneno hayakuwa mengi kwa sababu ule mchezo ulibalance moja moja, pointi mbili tulidondosha. Umeona watu walibalance kwenye kutucheka, sijui unanielewa. Haya, jana Chagamba imeibuka kwa sababu tumeshinda, lakini ukija kuangalia ndio unapata jibu soka letu kivyetu vyetu.
Unasema
Herrera anatoka Manchester United anaenda PSG, alisajiliwa mapema na PSG, lakini tunaenda kukutana na PSG kwenye Champions League katwanga, na mechi ile sisi tulipata matokeo na alikichafua sana pale kati.
na PSG, Akamtoa na PSG.
Na PSG tukamngoa, msimu umeisha kaenda kufanya kazi PSG.
Yale ndio Simba alikuwa anataka.
Ushaelewa? Kwa hiyo Kevin Nasho Chagamba sisi tulitakiwa umeona tutumie fair acheze tuone ubora wake.
Yani,
alafu tambua hawa wachezaji kama kina Kevin Nash wanavyowaka kwenye michezo mikubwa ndio ugali wao unapanda thamani hata kwenye national team. National team wachezaji kama kina Kevin Nash 90% wanafuatiliwa kwenye michezo yenye pressure.
Mnyima kijana big game.
Mechi mbili na Simba kanyimwa. Sasa kuna ugogoroshi ndo tunapata jibu soka letu kivyetu vyetu Chagamba.
Jana ndugu yangu Captain Kizinga anasema mimi kama mtu wa kutoka Mwanza, mshabiki wa Pamba toka nazaliwa, imeniuma. Kwa nini mchezaji wetu?
Kizinga ache unafiki. Kizinga anapamba wapi na wapi wewe?
Hamna kweli.
Kizinga analia na Yanga yake. Ukumbuke Kizinga hapo alisimamisha gari la engineer. Oya kocha tumtaki. Rais kocha tumtaki. Jana Bamba hata uwanjani hakuenda.
Ila Miraji, tuzungumze kitu kimoja.
Kuna umeona mgoli wa Libasse alivyojitoa yule mwanamume. Chagamba anataka kujisaulisha.
Mimi sikupenda goli. Nilipenda namna ambavyo aliupata ule mpira. Ile ni akili.
Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umemwona Libasse? Libasse ni mchezaji ambaye anapenda mapambano.
Ndio.
Ushanielewa? Ndio maana Chagamba hata siku akikamatwa akicheza chini haumdai. Unaona leo mechi imekataa. Kwa sababu kipindi cha kwanza ndio mchezaji Chagamba alicheza kwa asilimia nyingi.
Mchezo wa rafu nyingi.
Kipindi cha pili unamwona Chagamba jinsi alivyokuwa anajitoa. Chagamba unaweza ukajiuliza hawa wakaguzi Umeona wanaokagua wale wachezaji wanaomaliza dakika 90 au wasiomaliza dakika 90. Man of the match wanatumia kigezo gani? Au wanatumia kigezo cha kufunga?
Labda na kutoa assist nyingi.
Kwa sababu Chagamba, mimi ukiniuliza jana man of the match ni nani? Libasse.
Mimi pia ningempa Libasse.
Ni nani?
Libasse.
Libasse.
Kwa mtazamo wako wewe.
Ehe, kwa sababu ukiacha kufunga, lakini angalia timu alivyokuwa naibeba kipindi cha kwanza, timu ipo chini. Angalia vile vile timu alivyokuwa naibeba kipindi cha pili, kipindi ambacho timu sasa imeamka. Ushanaelewa Chagamba? Mimi ningempa Libasse.
Sawa. Mimi naje nataka nikufahamishe kitu ambacho kila siku wanakufahamisha.
Ndio.
Kuna Simba hizi.
Ndio.
Simba yenye chama ndani na Simba isiyokuwa na chama ndani.
Ndio.
Miraji.
Unajua Chagamba, mimi naweza nikakukubalia, lakini Chagamba sisi Chagamba tuna matatizo mengi sana. Ila tunaomba tumalize ligi kwa kushinda michezo yetu yote iliyobaki. Hayo mengine tunasubiri tu ni matokeo. Mbona Yanga akishinda michezo yake yote akiwa Champions tutaheshimu kwa sababu ndio mchezo wa mpira. Ikiuma ndio hivyo, kama haijauma ndio hivyo. Ushanielewa? Tutaheshimu. Ushanielewa Chagamba? Kwangu mimi ni kitu ambacho nimekitabiri toka mwanzo.
Ndio.
Nafasi ya kwanza ubingwa nimempa Yanga.
Sawa.
Simba nimempa nafasi ya pili. Ila ikitokea kwa mnyama mbona kuwa bingwa kwangu mimi ni surprise, alafu nitaonesha furaha yangu.
Na itakuwa surprise kweli.
Ushanielewa? Nitaonesha furaha yangu kwa sababu ni kitu ambacho sijakitarajia alafu kimekuwa.
Sawa. Kuna
Chagamba, sisi tuna shida nyingi. Chagamba, ukitaka kuwa bingwa kwa ligi yoyote yenye ushindani, kuna vitu viwili unatakiwa uvifanye kwa umakini sana.
Cha kwanza
Cha kwanza uwe na kipa ambaye umeona mwenye ubora zaidi ya ubora.
kama Kobisi. Kasali.
Hapana, kama Diarra. Shanielewa, kama Diarra.
Sawa, uwe na golikipa kama Diarra.
Kama Diarra.
Sawa.
Cha pili uwe na striker kwenye nafasi tatu anatumia zote, au kwenye nafasi tatu anaweza akatumia mbili.
Kama Selemani Mwalimu.
Hapana.
Kama Mwangosi.
Hapana.
Kama nani?
Kwa sasa Chagamba kwenye ligi yetu hatuna.
Hatuna hapa. Hapa hatuna.
Kwa msimu hatuna. Kwa msimu hatuna.
Basi wewe wanaofunga funga goli.
Tutarudi waliopita tu. Wengine wamestaafu, wengine wameondoka kwenye mipaka Tanzania.
Ndio.
Utarudi wakina John Bocco, utarudi wakina Meddie Kagere, utarudi wakina Fiston Kalala Mayele. Si unaelewa Chagamba? Utarudi humo tu. Ushanielewa? Chagamba sisi Chagamba ndo tuna shida kwenye maeneo hayo.
Haya nyuma.
Haiwezekani Selemani Mwalimu ndo mchezaji tegemezi, alafu super sub anaingia mechi ishakauka.
Yaani ngoja.
Chagamba, unajua Chagamba sisi tunahitaji ubingwa kwenye njia ngumu sana ukiangalia.
Hebu iweke sawa hii. Kwamba Selemani Mwalimu
Super sub anaingia mechi ishakauka.
alafu yuko peke yake.
Ipo peke yake. Alafu ukija kuangalia tunacheza na nani? Pamba Jiji tupo nyumbani. Ni hatari.
Sema.
Golini Chagamba ukiongoza goli moja, Mono ukimwangalia mwanangu Kasari aka Kobisi, vitu anavyovifanya golini unasema chuma sasa hivi itachomoka. Sasa ile ni hatari.
Kuna muda, kuna muda.
Ushanielewa? Kuna kipindi Chagamba utahitaji pointi moja, alafu uwanja kwako umeinama.
Ndio.
Utamhitaji kipa kama Diarra. Mara imemgonga hapa ndo haipo hiyo.
Ndio imetoka.
Mara kafanya hivi ndo haipo hiyo, kafoka. Umeona tukio analiona mbali anaongea, lakini Kobisi hafanyi hivyo vitu.
Kobisi sio mzungumzaji.
Hafanyi hivyo vitu, sio mzungumzaji, tukio likitokea mbali haoni.
Faza fulani.
Ushanielewa? Tunahitaji sasa ukatili kutoka mbele. Umeona mechi ngumu. Umeona tupo pungufu, uwanja ushainama. Tumepata nafasi Selemani Mwalimu atakupa nafasi moja.
Moja. Anaweza akakupa
Labda mpira wa kutenga. Mpira wa kutenga mimi sina hofu.
Penalty. Penalty.
Sawa, anakosa penalti lakini sitokuwa na hofu.
Miraji, hem tuzungumze kitu kimoja. Kuna tukio jana nimeliona nikashindwa kulielewa. Kante alimpigia mpira Kasari au alikuwa anafunga golini kwake ile? Sijaielewa ile. Maana watu wote walinyanyuka kwanza.
Yalitaka kutokea mambo ya Babati ya Ladack Chasambi na Pilipili Kamara. Ndio alitokea jana.
Ewa. Sasa sijaelewa. Alikuwa anarudisha pasi au alikuwa na
Mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba, vile vitu vinatakiwa tu makini sana. Kwa sababu jana tumechukulia hizi kwa sababu sio goli.
Haijakuwa goli.
Lakini ingekuwa goli Chagamba kwa mchezo wa jana tusingechukulia hizi kwa sababu mchezo wa jana Chagamba ukiangalia kuna kipindi wachezaji wa Simba waliingia uoga kwenye kuumia. Umeona? Pamba walikuwa wanavunja Na ukija kuangalia Chagamba michezo tuliobakisha sasa hivi, Chagamba kila mchezo tunatakiwa tujitoe zaidi ya mchezo ulioisha.
Walikuwa wanagonga kweli ili mpate matokeo.
Kwa sababu Chagamba tunakwenda Mbeya. Umeona mchezo wa Mbeya? Huo ni mgumu kuliko mchezo wa jana. Na ukifanya masiara, ligi inaweza ikaja kuisha Mbeya.
Ligi inaweza ikaishia mpaka kwenye viazi mviringo.
Sasa Chagamba kwa mfano Mbeya tumesuluhu au tumechukuliwa.
Salamu alaykum.
Tunagombania nafasi ya pili tena hapo bingwa hapo tayari. Wewe unataka kuniambia kwenye michezo minne Yanga kashakuongoza pointi 4 akupe kombe? Sio hiyo Yanga nayoijua mimi.
Apoteze mbili. Apoteze mbili.
Hizi hizi pointi 2 Yanga ana asilimia kubwa kuchukua ubingwa. Hizi hizi pointi 2 alafu mpe 4.
Ukampe 4.
Si hatari hiyo? Sasa tuwe makini ule mchezo wa Mbeya.
Na kama mkicheza kama mlivyocheza
Chagamba mchezo wa Mbeya tuwe makini nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Na wachezaji wanatakiwa wajitoe zaidi.
ya walivyojitoa jana.
Yaani sasa hivi Chagamba tusiangalie tumeruhusu goli, sasa hivi tuangalie tumepata pointi 3.
Mpate pointi 3.
Kwa sababu Chagamba Yanga katupita zaidi ya magoli.
Sasa hivi tuangalie tumepataje pointi tatu.
Miraji, nimesikia kwamba kuna timu inacheza maigizo. Kiongozi wako anasema kwamba kuna maigizo.
Hayo maneno bwana tumeyazoea bwana Chagamba.
Ngoja kwanza, yani kwamba kuna watu wanacheza maigizo.
Chagamba, hayo maneno bwana tumeyazoea bwana.
Kuna sinema zetu bwana.
Tumeyazoea hayo maneno.
Umeyazoeaje?
Ubaya ubwela wanaujua. Yeye kafanya maigizo na yeye fanya maigizo. Kwani shida ipo wapi? Lainisha.
Nalalamika nini?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lainisha. Sasa kama tunataka ile haki bin haki, Chagamba, tuwakumbushe wachezaji wetu waendelee kupambana na viongozi wapambane nje ya uwanja. Lakini kila siku Chagamba maigizo. Sasa Chagamba, wewe kama unaelewa maigizo unahitaji ubingwa, kwa nini ufanyi maigizo au ukapata ubingwa?
Kama na wewe unaona maigizo yanasaidia.
Kwa nini wewe ufanyi maigizo na sisi tukapata ubingwa? Wao wanafanya maigizo wanapata ubingwa, si ndio? Faida si tunaiona upande Alafu vile vile kwenye huo ubingwa faida tunaiona upande wao.
Kama maigizo yanakupa ubingwa Na nyie pia mkiachana msimu uliopita si mlikuwa mko kwenye hao
Umeona? Maana yake akichukua msimu huu Chagamba miaka mitano, miaka mitano jua Chagamba mtoto jua huyo mbio.
Sawa.
Na sasa hivi Chagamba unampa begi jua anaenda darasa la kwanza.
Miraji. Kama kweli kuna maigizo, misimu iliyopita na nyie mlikuwa sehemu ya wachezaji wa maigizo sababu mliigiziwa.
Wewe Chagamba bwana, hayo Chagamba yetu yaache tu.
Mnafungwa na
Chagamba kikubwa tuombee, tuombee. Yaani hata wewe utie dua. Tumalize michezo yetu salama. Kwa sababu Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba, kila mchezo tutaocheza ni mgumu kuliko ulioisha.
Finali.
Yaani ni mgumu kuliko ulioisha.
Hivi mnaenda kucheza na Prison au Tanzania au Mbeya City?
Mbeya City.
Mbeya City.
Na wamekasirika afu unajua hapo chini chini. Hatari. Na wale jamaa unawajua kwenye michezo mikubwa afu wakiwa kwao.
Wakiwa kwao.
Unawajua. Unaweza ukasema Barcelona ya Bongo. Kila pasi tawile.
Kasari, Kante.
Tuwe makini. Sina hofu na mwanangu Kasari. Kobisi. Umakini tu.
Umakini.
Mimi nahitaji aongee sana. Yaani mimi anachoniuzi Kasari kuongea. Umeona?
Aongei.
Aongei.
Afoki.
Yaani hatari anaweza kuiona yaani mbali lakini anazingua.
Eh bwana, nataka nikukumbusha kwamba hapa ni Horohoro ulipo mpaka wa Tanzania pamoja na Kenya. Na kile alichokuwa nakizungumza Miraji ni kwamba nimekamata viwili tu, mimi vingine vyote nishasahau. Kama unataka kushinda ubingwa kwenye ligi ambayo ni shindani, unatakiwa uwe na golikipa bora, lakini vile vile uwe na striker bora.
Ya. Tufunge mwanangu.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.